Mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli, naitwa Wanjiru Mbugua na tunaanza na taarifa ifuatayo. Serikali inanuia kuanzisha uchunguzi wa DNA kwa miili ya wanafunzi walioangamia kufuatia mkasa wa moto kwenye bweni la shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy. Hata hivyo, siku mbili baada ya mkasa huo, idadi kamili ya wanafunzi ambao haijulikani waliko haijabainika. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema idadi iliyothibitishwa ya wanafunzi waliofariki kufikia sasa ni 18.
Siku mbili baada ya moto kuteketeza bweni la wavulana 156 katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy na kusababisha vifo vya wanafunzi 18, wazazi ambao bado watoto wao haijulikani waliko wanaendelea kukita kambi nje ya shule hiyo wakiwa na matumaini ya kuungana tena na wanao. Nje ya shule, shirika la Msalaba Mwekundu na Wizara ya Afya zimetoa washauri nasaha takriban 63 kutoa usaidizi wa kisaikolojia kwa wanafunzi na wazazi walioathiriwa.
Kwa maana hawakuwa na maguo, tukaanza kuwatafutia kwa bweni za wasichana, na wakawa sasa tumejaribu kuwafanya, na hapo ndio tuliona mtoto wetu hata yeye aliweza kutoka. We thank God for that. Tulifurahi sana kwa maana tulimuona akiwa hai, hakuwa na jeraha lolote, na wengine hata kama wale walinasoma nao kwa darasa moja, wengine hatukuweza kuwaona.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura na waziri wa elimu Julius Ogamba walizuru eneo la mkasa, lakini hawangeweza kusema idadi ya wanafunzi ambao wamepatikana kufikia sasa.
The children have now been reported as of today, over 20 of them, but these figures are still preliminary because the process is ongoing, especially because the DCI is on ground and they must do very scientific kind of tallying. It's a DNA process that will take quite a number of time, a long, a long time, I beg your pardon. So please, a number of days. So don't really rush to make conclusions about the numbers, because at this point in time, we cannot really say how is it. The only numbers that we are confirming to you, members of the fourth estate, is 18.
And we have policies in place. We have school safety standards that were passed in 2020 that schools are supposed to adhere to. The investigation that is being undertaken will inform us whether there was compliance with those rules and regulations.
Licha kwamba naibu rais Rigathi Gachagua alisema hapo jana kwamba wanafunzi 27 walikuwa wamelazwa katika hospitali mbalimbali na wengine 70 haijulikani waliko, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alishindwa kutoa idadi kamili ya wanafunzi ambao haijulikani waliko, lakini akasema ni wanafunzi wanne pekee waliokuwa wamelazwa hospitalini.
Efforts are focused to ensure that all of the injured receive the necessary medical attention, and they have helped facilitate transfers and have airlifted those in critical conditions. Unfortunately, one of the boys, we lost him, unfortunately, the one who went all the way to KNH.
Serikali sasa inanuia kuanzisha uchunguzi wa DNA ili kutambua miili katika hospitali ya Naro Moru Level 4.
Actually, today on the ground we have the government pathologist ambao amefika Jason Oduor. Saa hii they are doing very very serious analysis kwa ile scene, and Monday we realize that we have zeroed in on Naro Moru Hospital, mahali ambapo hizi further analysis itaweza kufanyiwa pale Naro Moru, and on Monday we shall be having all the parents wale ambao wameathirika, so that they can be together in the process of the analysis of whatever is there in the scene.
Hapo kesho jamii ya eneo hilo itaandaa ibada ya pamoja ya maombi kwa waliofariki.
Naam, basi bila shaka tunaombea amani kwa wale walioathirika.